Yes, inakuwaje mtazamaji wa Malenga Yetu TV? Leo niko Mbagala Zakhem kama unavyoweza kuona hapa. Yeah. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Leo niko pande za Zakhem huku. Ehe. Ya, mvua imenyesha basi kidogo pamekuwa na tafurani, lakini kama unavyoweza kuona mambo ni mazuri ndani ya Mbagala ya Zakhem. Yep, unaweza ukaona skyscrapers hapa na pale. Yeah. Hii ni Mbagala ya Zakhem. Ni moja ya sehemu maarufu sana katika jiji la Dar es Salaam. Barabara hii moja kwa moja inaelekea mpaka chini Mbagala Kuu, Kijichi, Mgeni Nani, Katunai na maeneo mengine. Yeah. Hapa ni stendi ya kuelekea Kigamboni. Yeah. Unaweza ukafika Mbagala ukitokea pande zozote zile za Dar es Salaam, ukitokea Kawe. Unaweza ukaona hiyo skyscrapers. Yeah. Unaweza ukafika Mbagala ukitokea Kawe, ukitokea Makumbusho, ukitokea Temeke. Yeah, Mbagala Zakhem ni sehemu ambayo imeendelea sana kama unavyoweza kuona. Yeah. Ni sehemu ambayo imeendelea sana, watu wanafanya sana biashara maeneo haya. Nadhani unaweza ukajionea mwenyewe. Yeah. Na hapa tulipo ni stendi ya kuelekea Kigamboni.
Anasema laki tano.
Stendi ya kuelekea Kigamboni.
Anko.
Yeah.
Ah, ndo umeanza mambo yako.
Yes. Unaweza ukaiona hapa, hiyo ndo Mbagala Zakhem, skyscrapers za hapa na pale. Nimekuja huku huku na jambo limenileta, nikaona sio vibaya nikiwarekodia short clips kutokea eneo hili la Mbagala Zakhem, muweze kujionea namna gani Mbagala imebadilika. Hapa nilipo ni stendi ya kuelekea Kigamboni, unaweza ukaona. Yeah. Yeah, hii yote ni Zakhem ya. Niandikie hapo una kumbukumbu gani kuhusiana na Mbagala, matukio gani, alafu huku ni sehemu fulani hivi ambapo vyumba ni bei rahisi sana, kuanzia 30 kupanda juu, na maisha ya huku ni bei rahisi sana. Yeah. Unaweza ukaona kuna makanisa ya, na mambo mengine. Yeah, leo nipo Zakhem hapo. Yeah. Nikomentie hapo una kumbukumbu gani kuhusiana na Mbagala Zakhem, utapita na komenti yako.
Kama litaona jua kidogo vile usiku joto lake. Hapo hapo joto litakuwa kali zaidi.
Oh.
Utajua. Ndio kwa sababu
So kama unavyoweza kuiona Mbagala Zakhem, ngoja niendelee kukupitisha mitaani uweze kuiona. Ehe, leo nimeamua nikulete huku Uswazi Uswahilini. Ya maeneo fulani hivi ambayo ukija huku utakutana na watu wa jamii ya Wandengereko na Wamakonde kwa wingi sana.
Karibuni sana, tupo wateja hapa, tunasajili laini za Halotel za chuo bure kabisa.
Ya, kwa sababu ndo wamekita mizizi huku. So tuendelee tuweze kuona mitaani kunafananaje huku Zakhem. Huku hapa hivi unaenda bondeni huko. Sasa tunaelekea hivi hapa.
Upate kutwanga tu tu tu.
Ya, twenzetu.
Karibuni sana, tukuhudumie.
Hii ndo Mbagala wazee, imebadilika sana. Tofauti na ile ambayo wewe ameimba Diamond. Ya. Unaweza ukaona mwenyewe namna gani taa za barabarani nini unyama. Ya, barabara za mitaa nazo zina taa, bado tu zijawekwa lami, lakini still zinapitika. Ya, ila bado tu hazijafanyiwa kuwekwa lami na mambo mengine. Ya. Yes, kwa hiyo niambie wewe unaikumbuka nini? Unaikumbuka tukio gani Mbagala Zakhem? Ndio Mbagala hii ambayo aliimba Diamond Platnumz kipindi kile anajitafuta. So nipo hapa leo, nimeamua nikupitishe uweze kuiona namna gani inaonekana hii Mbagala Zakhem. So ni comment hapo kwenye comment, lakini usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Bado watu 65 tuweze kufika 1000. Natamani sana kuona leo kabla hatujapinduka mwaka saa 6 usiku tuwe tumetimiza Subscribe 1000. Kwa hiyo ukilike tunakuwa video inaenda mbali zaidi. Nashukuru sana watu mnao like, lakini vile vile wanao comment wananipa ari ya kufanya zaidi. Na wale wanao subscribe endeleeni kusubscribe kama bado hujasubscribe, ili tuongezeke tuweze kufika hiyo idadi ya watu 1000, na mwisho wa siku tuweze kuingia mwaka 2025 tukiwa na ari mpya, nguvu mpya na kasi mpya. Yeah. So niandikie hapo una maoni gani juu ya hii Mbagala ya Zakhiem? Yep, nipo hapa. Ya, unaweza ukaona jinsi gani pamechangamka. Yep. Kama nilivyokuambia, ukiwa unaweza ukafika Mbagala kutokea pande yoyote ile ya Dar es Salaam. Ukitokea Ubungo utafika Mbagala kwa gari moja tu, ukitokea Mwenge, ukitokea Kawe, ukitokea Makumbusho. So there is no excuse to visit Mbagala. Ukitokea Kigamboni, ukitokea Buza, ukitokea Kisemvule, ukitokea Mbande. Yeah, so unaweza ukaona hiyo ndo Mbagala mpya wazee. Yep, hii ndo Mbagala mpya na mimi niko hapa ku explore. Niko Zakhiem hapa. Fast food kama unavyoweza kuona zipo za kutosha, wale wazee wa chips zege zipo za kutosha. Yep, bajaji huku ndo usiseme. So ni sehemu fulani hivi ambayo unyama sana ya kuishi watu wa hali zote, ya hali zote wanaweza wakaishi hapa. Yep. So ni comment hapo niweze kuona, niweze kujua kwamba unaionaje Mbagala. Yep. Naitwa Navigator Chinduli. Nashukuru sana nyote ambao mnaendelea kuunga mkono kwa kusubscribe. Nawashukuru sana kwa kusubscribe na wale mnao like na mnao comment. Yep, nipo hapa kuwaletea mengi yanayopatikana Mbagala ya Zakhiem.
Karibu mahali tangazo lilipo ili upate huduma hizi.
Yeah. Nipo Zakhiem hapa leo.
Karibu.
Unaweza ukaona fast food nini zipo za kutosha. Yeah. So kwa mbele kule kama unaweza kuona ni Dar Live. Ni Dar Live. So nipo hapa bwana Mbagala. Biashara hapa bwana ni ipo ya kutosha sana. Pamechangamka of course kwenye issue za biashara pamechangamka, unaweza ukaona ma complex mengi yamefunguliwa. Watu wanafanya biashara, magodoro yanauzwa kama nilivyokuambia, vitu vile vile vinavyopatikana Kariakoo na hapa vinapatikana. Unaweza ukaona simu hizo hapo hizo, mafeni na accessories zingine nyingi pia zinapatikana hapo, jezi, viatu, yeah,
Betri za simu kubwa na ndogo zote ziko hapa, flash pamoja na memory card zenye ukubwa na saizi tofauti.
magodoro. Yep. So niandikie hapo unaionaje Mbagala. Na sasa hivi ni msimu wa kurudi shule, msimu wa wanafunzi kurudi shule, so madaftari ndio yanauzwa sana kipindi hiki, madaftari, mabegi ya watu, utaona watu wengi wamekuja kufanya shopping ya vitu hivyo. Yeah. Niandikie unapatikana wapi mimi niweze kuja maeneo ambayo wewe upo. Niandikie unapatikana wapi mimi niweze kuja maeneo ambayo upo, na tuweze kufanya vlog. Tuone nini kinapatikana maeneo yako. Yeah, hii ni Zakhiem. Yeah. Kama unavyoweza kuona pale ni Dar Live. Ngoja tuvuke upande wa pili nikakuoneshe mambo mengine mengi yanayopatikana. Nikakuoneshe mambo mengine mengi yanayopatikana. Bado mwezi uliopita nilikuja huku lakini bado still mpaka sasa hivi hamna mwendo kasi, hazijaanza kufanya kazi kwa sababu sasa hivi kinachosubiriwa ni magari. Barabara zimekamilika kama unavyoweza kuona, vituo navyo tayari, isipokuwa magari ndio bado. Yeah. So soon as possible yataanza kufanya kazi. So tuendelee kwenda kuwa na subira. Yeah. So tuendelee kuwa na subira. Yeah. Wanasubiria mabasi tu ianze kufanya kazi. Unaweza ukaona kwa upande ule kule. Unaweza ukaona huku mbele kuna rangi tatu. Yeah. Mimi naelekea hivi. Niko Zakhiem hapa, niko Dar Live mbele kabisa ya Dar Live. Yeah. Yep, mimi nakuleta sehemu ambazo Watu wengine hawawezi kukuleta yani. Hii ndio Mbagala. Yeah, watu ni wengi wa kushanta. Upande wangu huu kwa kushoto ni stendi ya kuelekea Kingugi, Kilungule, Kiburugwa na maeneo mengine huko hapo. So unaweza ukaona namna gani panaonekana.
Madaftari 500.
Yeah.
Kariakoo Msimbazi fahamu mbili hapa. Gerezani Kariakoo fahamu.
Tuendelee.
Karume Kariakoo ya kutoka Kariakoo.
Nadhani unajionea mwenyewe.
Hii ni kwa ajili yako mteja wa Yas.
Nadhani unajionea mwenyewe namna gani palivyokuwa pana pamechangamka, pana kuhitaji uwe sharp sana kuweza kukop. Uweze kukop, unatakiwa uwe sharp sana ili uweze kukop. Ukiwa legelege hapa babu unalizwa suni tu. Yeah, hii ndio Mbagala. Hapo unavyoweza kuona ni hospitali ya Mbagala rangi tatu. Bado niko maeneo ya Zakhem. Leo ni kuleta Zakhem mtu.
Besi gari besi yo. Wa besi gari besi. Kwani apande kwanza.
So tu explore pamoja, tupande gari mpaka Uhasibu pale.
Yako anaenda besi gari besi kimara besi gari besi. Wa besi Buguruni stendi besi gari besi. Temoni Kamsumuni besi gari besi. Besi gari Kimara besi gari besi. Jamaa chauki kupakia besi. Kikosa box ile. Chauki kupakia besi. Besi gari besi yo. Wa macho.
Kizuiani, Kizuiani.
Besi gari besi yo. Besi gari besi Kimara besi yo. Besi gari besi Mboni besi gari besi. Besi gari besi Kimara besi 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 Kimara besi gari besi. Mbona alivyokimbia? Besi gari besi Kimara besi gari besi. Besi gari besi yo. Besi.
Wenzetu pamoja na daladala.
Sabasaba hii hapa hii wanangu. Hii Sabasaba tupo, twende pamoja mpaka Uhasibu kwa daladala hii hapa. Yeah, leo nimeamua kuwapandisha daladala.
Ah? Naona upo na smart jini.
Sabasaba hii hapa hii wanangu. Hii Sabasaba tupo, twende pamoja mpaka Uhasibu kwa daladala hii hapa. Yeah, leo nimeamua kuwapandisha daladala.
Ah? Naona upo na smart jini.
Mtoni Mtongani hapo. Hapa na Mtongani. Hapo Mtongani hapo wazee, tunatoka Mtongani. Ya Mtoni Mtongani.
Umebadilisha, umeona? Kwa kupasuka.
Kwa Azizi Ali hapo.
Pipe ya return ile.
Hapo ni kwa Azizi Ali, hapo ni kwa Azizi Ali hapo.
Ilikuwa ishaanza kupasuka.
Yes. Kwa hivyo leo nilikuwa nimepanga nikutembeze Zakhiem na nikuoneshe maendeleo ya mradi wa BRT. So nadhani umeona nipo zangu hapa Uhasibu sasa. Basi mpaka wakati mwingine, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Unaitwa Navigator Chinduli. Subscribe hapo basi kabla ya tarehe 1 tuweze kufikisha hizo subscriber 1000. Hadi wakati mwingine, chao.